Huyu ni Mayura, Mayura Kisura, na hakika ni kisura kweli kweli. Mashallah, uzuri wake unang'ara, ni kama vile theluji za mlima Kilimanjaro. Mwendo wake ni kama twiga wa hifadhi ya mbuga ya Mikumi. Ana mwendo fulani vya amazing. Unajua sometime uzuri wako unaweza ukafanya wanaume wakae mbali na wewe, wakahofia kwa uzuri huu mimi nitamuweza kweli? Kwa uzuri huu atakosa kuwa na mtu kweli? Lakini pengine maskini ya Mungu huna mtu yeyote yule. Kwa hiyo binti, ukiona hakuna message zozote ambazo unatumiwa na wanaume, usijihisi vibaya ukahisi pengine wewe si wa kuvutia mbele yao. Pengine wanaogopa kwa uzuri uliokuwa nao. Lakini mimi kwa Mayura siwezi kujificha kwa kweli. Kwa uzuri huu utaniua mama. Mashallah, mtoto jicho jicho, lipsi babake, hiyo pua tu mimi hoi. Kwenye kiuno misisemi. Mayura we, utaniua mimi. Mayura Kisura tayari iko sokoni. Jipatie nakala yako, na si mwingine aliyepita ni The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Basi bila ya kupoteza zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 216 Love and Secret. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul, ila Mayura mihoi. Okay, basi tunaendelea na burudani yetu. Ukiona nimerudi nyuma sana, jua kwamba mambo yalikatika bila mimi mwenyewe kukusudia. Yaani ilijikata tu yenyewe automatically.
Yakup.
Araç sonunda durdu Ali.
Yakobo, nipe taarifa.
Nerede?
Anasema ile gari ambayo ilikuwa imemteka Sevda imeonekana maeneo ya Beykoz.
Bir yerde.
Sevda'yı orada tutuyor.
Akamwambia sehemu hiyo ndiyo ambayo atakuwa amefichwa Sevda. Kwa hiyo kama inawezekana basi nitumie address niweze kufika hapo. Anamwambia Sevda, vumilia kidogo tu, maana muda si mrefu nitakuja kukuokoa. Muda huo pilot alikuwa anatoka kwenye ghala lake ili ndugu yake aliweza kumuita pilot,
Pilot. Nereye kardeşim?
unaenda wapi brother? Asubuhi asubuhi hivi.
İşim var oğlum.
Ambia kuna mambo naenda kuyashughulikia.
Anladık.
Sawa, naelewa.
Umarı da gidiyorsun.
Lakini kuna mambo mengine ambayo ulishaacha.
Diyorsun be kardeşim.
Kitu gani kwa ambacho huwezi kuniambia?
Anlamadım yani. Allah.
Unajua nashindwa kuelewa kabisa. Mungu wangu.
Hocaya gelince
Unajua siku hizi unamjali sana Mwalimu Ali. Yaani umempa nafsi yako yote, umemwagia kama vile baharini.
Var lan Ali Hoca'yla. Ne diyorsun?
Kuna tatizo gani Mwalimu Ali? Kwa unazungumzia nini?
ver ya.
Okay, basi achana na hilo.
Kızı bile o istedi sana.
Yaani alienda kuombea msichana badala yangu mimi.
Yani.
Utafikiri mimi sio kaka yako vile.
Ne saçmalıyorsun lan?
Aka unazungumzia nini wewe?
Sen ne oğlum ince işlerine?
Ha? Wewe unaelewa nini kuhusiana na mambo haya?
İnce işi ya.
Nini ambacho nashindwa kuelewa?
Ne ince?
Kitu gani ambacho nashindwa kuzungumza mimi pilot?
Allah peygamber rızık
Eh? Kusema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na ruhusa yake mtume wetu Muhammad, nitashindwa kusema hivyo kwamba tunaoa binti yako?
miydim yani?
Akamwambia unaweza.
Diyecektin de ne olacak?
Unaweza.
He?
Lakini Vedat, Ilani angekubali kukupa wewe msichana kweli?
İlhan da dam diye kızım verecek.
Kardeşim.
Kwa nini asinipe?
Lan oğlum sen kendini niye Ali Hoca ile...
Wewe kwa nini unajikompea na Mwalimu Ali?
Adam hoca lan hoca.
Mwalimu Ali ni imamu na anakubalika katika eneo hili.
Var var.
Wewe je?
Mahallede eğitim.
Sasa kukubalika kwenye eneo ndo nini bana?
Mevzu bahis olan değil pilot.
Sio kwamba anakubalika katika eneo hili tu, lakini anakubalika katika nafsi yako na macho yako, anaonekana hivyo. Unamkubali sana kuliko mimi. Ambia ise. Ambia Vedat, sikiliza kwanza.
Oğlum.
Wewe una wivu.
Kimi kıskandın lan yoksa?
Una wivu kwa Mwalimu Ali.
Ne kıskanacak?
Wivu gani? Mungu wangu. Wivu gani wewe?
Lan.
Ambia sikiliza. Unajua wewe ni ndugu yangu wa pekee nilikuwa naye.
Kardeşimsin oğlum. Senin bu hayattaki tek...
Sina ndugu mwingine yote zaidi ya wewe katika maisha haya.
Kendini niye istiyorsun?
Kwa nini wewe uweze kujikompea na watu wengine?
Şşş.
Wewe ni bora. Usijikompea na mtu yeyote yule. Nenda kanywe chai.
Senin başına vurmuş.
Najua hiyo hasira itapungua.
Bilmiyorsun sen.
Sawa?
Tamam.
Kwa mbali Vedat akaanza kutabasamu. Akasema sawa. Hivi eti niwaulize kwanza.
Nishawahi kumuona Vedat anacheka? Mimi sijawahi kumuona kwa kweli. Ila leo nimemuona kwa mbali sana, kwa mbali katabasamu. Basi mzee Melali akiwa bado yale maluelue yanayo.
Hadi İlhancığım sen.
Akamwambia ni mpenzi, vipi? Uko tayari? Mara mlango ulikuwa unagongwa.
Aa.
Nitaenda kufungua.
Bak kim?
Anti na asubuhi asubuhi. Ilibidi aende akafungue. Hakuwa mwingine, alikuwa ni pilot.
Pilot?
Pilot.
Ne işin var bu saatte?
Vipi, mbona asubuhi asubuhi hivi?
Baban aradı.
Babako ameniita.
Hemen geldim.
Ndio maana nimeamua nije haraka.
Ne diyecek acaba?
Kuna nini? Pilot Peter. Mzee aliweza kumuita pilot aje. Sijui anahitaji kuzungumza nini.
Hoş geldin. Gel.
Karibu sana.
Hoş geldin.
Karibu ukae chini. Kaa hapo. Kiitwaga ukweni hivi asubuhi asubuhi. Ehe. Na we kaa hapo. Wanakalisha wote chini. Haya, tunasikiliza na sisi tunakaa chini pia tusikilize mazungumzo. Anasemaje baba mkwe wetu? Tunakusikiliza mzee Ilhan, tuambie. Tuko hapa jopo zima la Team Pilot tunakusikiliza. Huku bwana Team Sevda wanaendelea kukimbia, wakati Team Pilot tukiwa tunamsikiliza mzee Ilhan. Amekimbia, amechoka. Mtoto wa kike pumzi ndogo. Kimbia sana, lakini watu hawa wanamfukuzia. Msitu ni mzito. Amesema tukirudi bila binti aisee tutaisha. Atatuzika Yugal. Kwa hiyo lazima tumpate kwa njia yoyote ile. Sevda alikimbia sana.
Pilot bak.
Ambe pilot, naomba unisikilize.
Buyurun İlhan Baba.
Nakusikiliza baba.
Sözü uzatmayacağım.
Alimwita papa. Sitazidisha mambo, nitaenda direct katika point. Mimi nakubaliana na wewe.
Ali Hoca ile sana tamam.
Kama vile mwalimu wale alivyokuwa ameniambia.
Ama sonra çok
Lakini nimefikiria kwa muda mrefu sana.
bu söz meselesi artık.
Kuanzia leo hii huu uchumba umeisha. The engagement is over. I don't worry it anymore. Pilot kama hajasikia hivi, anataka atumie masikio ya Duygu. Wewe umesikiaje mwenzangu? Ni hivyo hivyo ama? Ndio hivyo. Baba Ilhani, unasema nini?
İlhan.
Shh.
Kızım kaçırıldıktan sonra ben her sabah
Tulieni. Binti. Yaani kila asubuhi sisi wazazi wako tunaamka na ndoto mbaya.
sen annen yüreği ağzında kapalı.
Yaani ukichelewa kwa dakika 2 tu, mama yako anakuwa na wasiwasi, ndio Meral?
Meral.
Au unaongopa?
Kızımız bizim için çok pilot.
Binti yetu ana thamani sana kwetu pilot.
Diye ödümüz kopuyor.
Tunaogopa pengine kuna kitu kibaya kitakuja kumtokea.
Bu konuda
Naomba utuelewe.
Bir şeyden.
Lakini mama, sema kitu basi.
Şimdi ben ne diyeyim ki?
Sasa nitasema nini mimi? Sina cha kusema.
Yani o gün ne çektiğimizi de bir Allah bir...
Yaani Mungu tu anajua jinsi gani ambavyo tunaishi siku hizi. Tunaishi kwa wasiwasi kweli. Mama, hadi wewe. Hadi wewe uko na baba.
daha bitmedi.
Amesema mimi tayari nimeshamaliza.
Baba artık
Lakini mzee Ilhani, mimi tayari
kabus göreceğiniz bir şey yok. Ben eski hayatımı çoktan geri...
hakuna kitu ambacho kitakufanya uote ndoto hizo.
O hayatının bıraktığını bir garanti
Akamwambia sawa, wewe umeachana hayo mambo, lakini hayo mambo yamekuacha.
yok.
Yataendelea kufuata?
Kızım kırıldı benim.
Hapana. Binti yangu hawezi kuwa mtu wa kutekwa.
Ben aynı kabus.
Siwezi kawa kila siku nakuwa na wasiwasi kwa ajili ya binti yangu. Sihitaji kuwa na wasiwasi.
Bu iş bitmiştir.
Kwa hiyo hii biashara imeishia hapa, naomba utuelewe.
Baba sen ne?
Ben
Baba, kwa nini unafanya hivyo? Nimesema kile ambacho nataka kusema imeisha. Lakini baba Ilhani na pilot,
pilot. Bu konuda kararım kesin.
nina uhakika na hili. Kwa hiyo sitaki unijaji katika hili.
İşte artık
Tafadhali naomba unielewe.
bir daha görüşmenizi istemiyorum.
Sitaki wewe uweze kuonana na Duygu tena anymore. Mama kakaza, mzee amekaza. Pilot anafanya nini sasa? Pilot tupo tunashangaa tu. Tumsaidie sasa. Anamwangalia Duygu wake. Duygu kwa macho ya kwamba anaashiria mimi siwezi tena. Itabidi nifate yale ambayo mzee anayataka. Kwanza pilot ana moyo kwa kweli. Yaani mimi binti wa kusumbuliwa sumbuliwa hivi. Mara njoo, mara usije, mara mchukue, mara usimchukue, mara unatishwa tishwa. Ah, ningeshaachana naye. Lakini pilot ana uvumilivu bwana, mashallah. Upendo huu unapatikanaga peponi tu.
Basi akarudi akajikunyata kama vile kifaranga cha kuku ambacho kimekosa mama.
Olmaz.
Anasema haiwezekani, mimi siwezi kufanya jambo lote bila Duygu.
Olmaz.
Haiwezekani kwa kweli. Nawezaje? Haiwezekani. Basi mzee Lihani akiwa amejikaza, ameona bora ya lawama kuliko fedheha.
Söylediğin asla olmaz.
Unazungumza nini baba? Yeye haiwezi kutokea.
Kesin kız bitmiştir artık.
Amesema imeshatokea na hii biashara imeisha, hautaonana na piloti tena.
Pilotla görüşmeyecek.
Mzee ameamua bwana.
Pilotla görüşmeyeceksin.
Basi Duygu atafanya nini ikiwa baba ndo ameshazungumza? Ilibidi tu atoke aende akajifungie chumbani kama kulia we lia. Lakini sisi kama wazazi tupo pamoja na Mapi. Team Pilot imekula kwenu. Basi tunarudi kwa Zeynep akiwa ni mtu ambaye mwenye huzuni kweli kweli. Anaangalia hii ni picha ya marehemu mamake.
Günden beri
Anasema tangu siku ambayo umefariki
hep o gittiğin yerden beni
nilikuwa naamini kwamba unaniangalia na unaniona pale ambapo ulikuwa umeniacha. Najua hata saizi utakuwa unaniangalia tena.
yine beni
Unaniangalia huku ukiwa unafahamu kabisa.
duyduklarımla nasıl
Hivi ulifikiria kwamba ninaweza kuja kusikia haya? Na nitajisikiaje?
ben nasıl yüzleşeceğim?
Nitakabiliana nayo vipi haya? Ya kwamba huyu mzee sio babangu.
Duyduklarımı
Nitawezaje kumuuliza? Na hata kama ataniambia hivi ukweli utaniumizaje?
korkuyorum.
Naogopa, ninaogopa sana.
Duyacağım cevap.
Naogopa kwa majibu ambayo nitakayopewa. Pengine nitashindwa kuyavumilia.
Allah'ım ben
Ee Mwenyezi Mungu, nitafanya nini mimi?
ne yapacağım?
Nini nitafanya? Mtoto analia kweli kweli, lakini alichosikia ndo ukweli wenyewe.
Sinan.
Tunarudi kwa Sinani. Sinani, umepata habari zozote? Polisi wamepata chochote kile?
Anneciğim.
Ha?
Yok anne.
Aliambia hapana mama.
Hiçbir şey yok.
Hakuna taarifa zozote ambazo zinahusiana na dada Sevda.
Biz nasıl bulacağız ablam anne?
Tutampataje dada mama?
Ne yapacağız ya?
Tutampataje? Lakini mama alifikiria, alisema kuna jibu. Unaenda wapi?
Ali'ye gidiyorum.
Naenda kwa Ali.
Belki o bir şey...
Ali anaweza akampata.
Anne!
Mama, mama e.
Ne?
Lakini wakati anaenda ilibidi abaki, maana simu yake pia ilikuwa inaita. Alikuwa anapiga ni Zeynep. Ilibidi apokee. Hello Zeynep.
Sinan.
Sinan, najisikia vibaya sana. Yaani siko kwenye mudi nzuri. Nini kimetokea Zeynep? Sinan, tafadhali unaweza ukaja, nahitaji msaada wako.
Var.
Nahitaji mawazo yako. Na basi sawa nakuja. Ilibidi amkimbilie mupenzi. Tunarudi kwa Ozlem akiwa ananyosha nyosha shati. Anajibebisha kweli kweli. Mamake anamuona. Alienda alimnyang'anya lile shati ambalo alikuwa ananyosha.
Kızım hala burada ne?
Binti, unafanya nini wewe? Hivi haitoshi?
Ne yetmedi mi anne?
Nini mama? Nini ambacho kimekosekana?
Hayale kaptırma.
Unajitahidi kweli kweli kuishi kwenye ndoto ambazo haziwezi kuja kweli.
Dönmeyecek sana.
Ali yuko na yule msichana. Unafikiri atamwacha?
Kalk evimize.
Atarudi kwako wewe?
Anne.
Akaambia hapana mama.
Benim öyle pes etmeye falan niyetim
Mimi siwezi kuacha kirahisi hivyo.
Bana sabır ver adam.
Mwenyezi Mungu nipe uvumilivu mimi.
Anne, babam ne zaman
Mama, baba atakuja lini?
Bilmiyorum oğlum.
Sijui.
Ben de bilmiyorum.
Yaani sijui kabisa.
durmuyor.
Lakini kwa nini akae na sisi?
Hep beni bırak.
Mara anaenda kufanya biashara fulani, mara anafanya biashara fulani, anaondoka kila wakati.
Anne. İnan.
Amesema babako asingekuwa analazimishwa, asingeondoka hata nukta moja.
Babam geldi.
Baba anakuja, ngoja niende nikamfungulie. Mlango ulikuwa unagongwa, alijua ni Ali, lakini kwenda kuwa Ali, alikuwa ni Meral.
Babam değilmiş.
Nilijua baba, kumbe sio baba.
Gel kuzum.
Twende ndani.
Alimsogelea. Alisema nilikuja kwa ajili ya Ali lakini inaonekana hayupo.
Ama yok galiba.
Evet yok.
Alisema ndio hayupo. Ameenda kumtafuta binti yako.
Kızınızı bulmaya
Bulabilmiş mi Sevda'yı?
Hivi anaweza kampata Sevda kweli?
bilmiyorum.
Mimi sijui.
Ama bildiğim sizin ne kadar
Lakini hivi nyinyi ni watu aina gani ambao hamna aibu? Ha?
Neden? Neden?
Una maana gani kusema hivyo? Mbona nashindwa kukuelewa?
Ne o?
Kipi ambacho uelewi?
Şimdi kocanızın oğlunu öldürdüğü adamdan medet umarken.
Ha? Kwa hiyo mmesahau kitu ambacho alichofanya bwana wako. Amemuua binti na mtoto wangu.
Bakın.
Akamwambia sikiliza, mimi ni mama na nina wasiwasi na binti yangu.
Kızı denen ve onu bu
Na wewe pia ni mama, unajua hilo.
her şey anneyim.
Naomba unielewe basi.
Beni anlamanız lazım.
Evet ben hem de bir
Akamwambia ndio, mimi ni mama. Ni mama ambaye amemweka mtoto wake kwenye jeneza kwa sababu ya mume wako, unafahamu hilo?
her başınız dara girdiğinde ana kız kapıma dayanmadan önce bunu hatırlayın da kocamın
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 216 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 217 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea kwa Sevda. Mambo yatakuwa mambo ama mambo yatakuwa hovyo hovyo.